Kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, tulianza vizuri asubuhi na saa hii ni kama tumefika tamati. Ninaweza tu kuongea na bwana harusi na bibi harusi sasa ambao wameweza kuthibitisha ya kwamba wao sasa wamekuwa jamii moja. Wacha nikaweza kuongea tunao ili waweze kutueleza wanawaza nini. Tukianza tu na bwana harusi, utueleze siku imekuwaje mpaka tumeweza kufika tamati.
Kwa kweli siku imekuwa nzuri, nimefurahia. Tumekuwa na bilka bilka za mambo mengi tangu asubuhi, tukaenda kanisani, tukaunganishwa, tumefika mambo ya picha na tumerudi nyumbani, tumepata reception mzuri. Kwa hiyo kwa ujumla naweza sema kwamba tumefurahia na nina furaha sana.
Siku ya leo umeichukuliaje?
Ina manufaa kwangu sana, nimefurahia maana siku ya leo itakuwa kumbukumbu kwamba nimejiunga na wanandoa, kuwa mmoja wa wanandoa.
So umeifurahia sana mawaidha ambayo umeweza kupewa hapo na mchungaji, umechukulia vizuri sana. Kwa wale ambao wanakutazama unaweza waambia nini? Hasa kwa wale vijana ambao watakuwa wanakutazama wakisema umeweza kufanya kitendo kama hiki, unaweza waambia nini tukimalizia tu?
Nitawaeleza ya kwamba kama wamefurahia hafla kama hii waweze kufuata njia kama hii ya ndoa ya kanisa ambayo watu watafurahia na itakuwa nzuri.
Kwa rafiki yeyote, mtu yeyote ambaye aliweza kusaidia, unaweza mwambia nini?
Kwa kweli nawashukuru marafiki zangu wengi kutoka sehemu za Loitoktok, nje ya Kenya, Australia.
Wametoka mbali.
Kwa kweli wanatoka mbali, walio karibu, majirani, makanisa, siwezi nikawataja wote, lakini nawashukuru sana.
Unawashukuru wote.
Wamefanikisha.
Oh, kwa mpenzi ambaye umeweza kumpokea siku ya leo, neno moja tu kwake ni lipi hilo?
Labda nitamwambia tu.
Sio labda utamwambia, ndio huyo hapo, mwambie akisikia. Ndio huyo hapo sasa, mweleze.
Nashukuru. Nitasema kwamba nampenda.
Mweleze, si hata utasema ndio huyu.
Mpenzi wangu nakupenda na kuenzi, nitakutunza na wote tunaomba Mungu atufanikishe katika jamii yetu ambayo tumeanzisha leo.
Vizuri sana. Vizuri sana. Unasikia maneno matamu sana. Ulikuwa umekasirika lakini nimeona umerudisha furaha na inakuwa tu ni vizuri sana. Nawe uko na yapi ya kutueleza?
Langu tu ni kusema asante. Nimefurahia siku ya leo.
Umefurahia siku ya leo. Hasa nini imekufurahisha sana sana sana? Unasema hakika hii naye imekuwa zaidi.
Sherehe imekuwa ya kufana.
Imekuwa ya kufana sana. Kwa marafiki zako unaweza waambia nini? Nimeona marafiki wameweza kusimama na nyinyi kabisa. Inaonekana uhusiano wenu na marafiki ambao mko nao ni mzuri sana.
Ninawaambia asante maana wamekuwa pamoja nasi na ninawashukuru kwa kuhudhuria sherehe hii.
Unawashukuru sana.
Wazidi kukua na hiyo roho. Na kwa wale ambao hawajakuwa married, waendelee kusimama na msimamo wao hadi siku ile Mungu ataweza kuwaonekania.
Wasimame na msimamo wao. Msimamo kama gani? Unajua mtu akisema msimamo wake hataoleka. Asimame na msimamo gani?
Yeah, asikate, asipitie njia ya mkato.
Njia ya mkato. Wafate njia kama hii yako. Labda wale ambao wanaweza sema kuko na challenge fulani waweze kuuliza na unaweza uelekeza vizuri, itakuwa ni vizuri tu.
Yeah.
Kwa niaba ya Doctor LJ Media, mimi nimeshukuru tu sana. Siku ya pre-wedding tulikuwa na nyinyi na tukasema tutaendelea kuwa pamoja na tumeweza kuwa pamoja mpaka tumeweza kumaliza. Nasema tu ni asante. Mungu aendelee kuwa nanyi na kuwajalia tu chochote mtakachofanya katika ndoa yenu hii mpya. Muishi kwa amani na mzingatie neno la Mungu na msiache kanisa.
Asante.
Asante sana.
Ndipo Mungu sema, nitamfanyia mke wa kufaa, wasaidiane. Sio vema mtu akae pekee, mara angukapo, na nitamwinua. Ndipo Mungu sema, nitamfanyia mke wa kufaa, wasaidiane. Baraka za Mungu.
Asante.
Bwana harusi, bibi harusi, pongezi kwenu kwa hatua ya ndoa mlioamua kufanya hadharani. Mlipoanza kuandika barua na pendo lenu
lilianzaje?
Mlituficha
ninyi wawili,
lakini leo zote twashuhudia. Mtembeeni kwa utaratibu, hatua zenu mtembee na Yesu. Upendo uwe kamba ndani ya nyumba, ili muishi kwa furaha nyumbani. Mtembeeni kwa utaratibu, hatua zenu mtembee na Yesu. Upendo uwe kamba ndani ya nyumba, ili muishi kwa furaha nyumbani. Bwana harusi, bibi harusi, pendo la ndoa ni sawa na maua yenye miiba, lakini yapendeza. Vumilieni katika shida zote, mkikosana
msemezane,
pole mwenzangu,
mrudiane,